Kocha wa timu ya Toto Africa Logacian Kaijage ametangaza kuachana na timu hiyo kwa madai kuwa kuna mambo mengi yanaendelea nyuma pazia katika klabu hiyo. Kocha Kaijage amezungumza nami kwa njia ya simu mara baada ya timu ya Toto Africa kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ndanda FC, mchezo uliopigwa kwenye dimba la CCM Kirumba mjini Mwanza.
Kwa sababu unasema mimi ni mwalimu mzoefu na nini, unaposema toka mwanzo kwamba timu inaonekana na wachezaji ndio sio wazoefu, lakini ni wazuri, wana uwezo, lakini kuna vitu ambavyo viko ndani ya timu ambavyo siwezi kukuambia wewe, lakini ndio naona kwamba hivyo labda inaweza ikawa hata nikikaa naweza nikaendelea hivyo hivyo, kwa sababu vinaweza kuwa ni vikwazo katika hiyo kufanya hiyo kazi.
Wakisuasua katika Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara toka imeanza, na kocha Kaijage alichukua mikoba ya John Tegete ambaye alikuwa ananoa kikosi hicho. Na huko Mbeya hapo jana, kocha wa timu ya Mwadui FC Jamhuri Kihwelo atangaza kuachana na timu hiyo kukinoa kikosi hicho mara baada ya timu yake ya Mwadui FC kufungwa na timu ya Mbeya City bao 1-0 katika mchezo uliopigwa kwenye dimba la Sokoine huko mkoani Mbeya. Na leo hii amesisitiza kwamba bado anasema kuwa yeye hataki tena kuendelea na kocha. Hosea Cheo ana taarifa kamili.
Ikiwa ni mara ya kwanza tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianze kutimua vumbi msimu huu 2016 2017, timu ya Mbeya City kushinda mchezo kwenye uwanja wake wa nyumbani. Ushindi huu wa Mbeya City ndio umezua haya ya mwalimu mkongwe nchini Jamhuri Kihwelo Julio kung'atuka kwenye soka.
Sema kweli kimeniuma sana. Kwa hiyo nitangaze rasmi kutoka sasa hivi kuendelea, mimi sitaki kuwa kocha wa mpira tena Tanzania. Kama nitafurahi tutaenda kuangalia mpira, lakini kinyume cha hapo sitaki mpira, kwa sababu mpira tunapokwenda siko maamuzi mazuri yaamuliwe. Naamini kuna watu watakaosikitika kutoka kwangu kwenye mpira, kwa sababu nahamasisha mpira wa nchi hii, lakini kwa kipindi hichi bora nipumzika nifanye kazi zingine kuliko kupoteza muda wangu. Nawashukuru sana Watanzania wote waliokuwa jirani na Julio. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipofika. Siondoki kwa sababu ya kufungwa, kwa sababu safari bado ndefu, lakini kwa jinsi kila siku tunavyokuwa tunalalamika, naumia kwa sababu napoteza muda wangu mwingi, naacha familia yangu na kama Mwadui ili tupambane. Matokeo yote yanakuja, maamuzi yanakuwa sivyo tunavyotegemea. Tunawapa sifa bure wageni ambao uwezo wao uko chini na wanapata pesa nyingi ambazo uwezo wao sio unaendana na pesa wanazozipata. Kwa hiyo niseme kwa mara nyingine nawapongeza na washukuru waandishi wa habari wa nchi nzima, lakini niseme kwamba Jamhuri Musa Kihwelo, from now onwards I'm not a football.
Uamuzi wa Julio umewashangaza wengi kwamba ni hasira za kufungwa kwa timu yake hapa Sokoine.
Kufungwa is not a problem at all. Na goli tulilofungwa nakili goli zuri wala halina problem. Lakini tukiendelea kuwa tunawakumbatia waamuzi wasipopata adhabu zozote, wakati sisi tunateseka. Sasa hivi hapa tutoke hapa kwenda Mwadui tunachukua karibu siku moja na nusu mpaka siku mbili kama tukienda kuzuiwa Singida. Lakini bado tena unakuwa unanyimwa haki yako. Ni sawa sawa mtu umenunua friji, umenunua TV ukiwa huna kazi. Umepata kazi unanunua alafu anakuja hawezi kukuibia. Inaumiza sana. Kwa hiyo nasema waacheni watu wa mikoa wafurahie mipira yao, kina Eliasi au kina Arubu wanachukua waamuzi wanawaambia mambo ya ovyo. Mimi nasema kutoka leo Julio Alberto sitaki tena mpira. Nitakuwa nakwenda nikifurahi kuangalia. Kama sitaki nitakwenda bichi, Coco Beach, na kwenda kula mishikaki na familia yangu inatosha.
Kwa upande wake mwalimu msaidizi wa timu ya Mbeya City Mohamed Kijuso, yeye amesema kwa ushindi huu, anasema huo ni mwanzo tu.
Kwanza mchezo wa leo ulikuwa kwetu sisi muhimu sana. Tungefungwa leo sisi tungeshuka, lakini leo ilitakiwa lazima tushinde ili tuweze kusogea kuweza kupambana katika top 4, na tumeweka dhamira yetu katika mwaka huu lazima tuwe katika top 4.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Naam, asante sana Hosea Cheo kutoka huko Mbeya, mtazamaji wa TBC. Habari hiyo ya Hosea Cheo ndio inahitimisha habari za michezo na burudani.